Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Survivor Series, and definitely unajua kwamba jamani, tunazungumzia kuhusiana na kisa ambacho sote tulikiona na tunakumbuka going back tarehe 25 mwezi Juni.
Ndio.
That was last year, wakati wa maandamano ya Gen Z, wenzetu ambao walipoteza wapendwa wao, na tuko nao ndani ya studio asubuhi hizi leo tuweza kuzungumzia tu kuhusiana na kile ambacho kilijiri na what exactly wamekuwa wakiambiwa na serikali. Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tutaweza kujitambulisha tu jamani. Tutaanza na tunasemaga ni ladies first, eh? Karibu sana Edith, eh?
Kwa majina naitwa Edith Wanjiku Kamau.
Edith Wanjiku Kamau, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, my brother.
Kwa majina naitwa Joseph Shangala Mwadime, ndugu ya the late Kelvin Andrew Mwawasi.
All right.
Ndio.
Turudi kwa tarehe 25.
Ndio.
That was last year.
Ndio.
Kuliamkaje, kukaendaje, Jose?
Hiyo kusema kweli ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na wasiwasi, kila mtu alikuwa na wasiwasi, maana hiyo time ilikuwa ndio ile siku tulikuwa tunakimbilia pale parliament kusimamisha ile bili ilikuwa inaenda kupitishwa na wao viongozi wetu tuliochagua sisi.
All right.
Na tulikuwa tushaipinga ile bill, lakini wao walikuwa wanaipitisha kimabavu ama kinguvu, kikifua. Sasa hiyo siku ilikuwa ni siku ya kusikitisha, sababu vijana wengi wengi wakiwepo mimi, ndugu zangu na hata marafiki zangu, tulikuwa tunakimbilia pale parliament, sio kwa vita.
All right.
Chanzo cha kukimbilia pale parliament ilikuwa ni kukimbilia kusimamishwa kwa ile bili isipitishwe. Basi hiyo siku ilikuwa ni siku ingine ambayo hatutawahi sahau sote, sababu hata wale ambao walipata kunusurika na kifo pale, alikuwepo ndugu yangu mmoja mkubwa ambaye anaitwa Kelvin Andrew Mwawasi. Yeye alikuwa kwa kazi, ndo waliposikia kwamba watu wanakimbilia kule kwenda kufanya ile mambo ya kupinga ile bill. Na hata mimi pia nilikuwa, lakini nilikuwa Thika hiyo time nakumbuka. Nikiongea na yeye ilikuwa mwisho kama saa 5 mchana. Hiyo time ilikuwa bado kujapambaukwa sana, ilikuwa haijashika sana, lakini watu walikuwa kwa town tayari, kila mtu ilikuwa kwa media zote zinaonyesha ni nini mbaya ilikuwa inaendelea Kenya hii. Hata rais mwenyewe anajua na viongozi wengine walikuwa wanashuhudia swala hili. Na mimi naona kivyangu, kiniuliza, huyu jamaa alikuwa na uwezo, nani rais alikuwa na uwezo wa kusimamisha huu ugomvi wote. Hii kitu ilifanyika tarehe 25 mwezi Juni, ingekuwa imepingika, ni kitu kingeweza kupingwa.
All right.
Kama angekuwa na uwezo wa kusikiza raia ingekuwa fadhali sana. Sababu kusema kweli hata baada ya watu kupoteza maisha sababu ya kupinga hii bill, bado rais alikuja akasema kwamba yeye ameangusha ile bill. Lakini tunashangaa mbona ile mwanzo alipokuwa anaona mambo yanazidi kwa mabaya, kwa nini rais hakusimamisha hii?
Jose, ulimpoteza nani?
Mimi nilipoteza ndugu yangu mkubwa firstborn Kelvin Andrew Mwawasi.
Hiyo tarehe 25 Juni.
Tarehe 25 Juni nilipoteza ndugu yangu.
Hiyo wakati vuguvugu likiendelea, wewe unasema ulikuwa uko Thika, alikuwa iko town.
Mimi nilikuwa Thika, alikuwa town.
Mlikutana, ujumbe huu uliupata vipi?
Hata mimi ujumbe tujue kwamba ndugu yetu alifariki tulijua na kama siku mbili, 2 days after hiyo vurugu. Maana najua kuna time watu waliofariki wengi pale, ni kama kulikuwa na siri ya serikali ilikuwa inaficha watu. Sababu utapata watu waliofariki wengi wakienda kuangalia watu wao kule kwa mochari, ilikuwa hupati mtu wako. After 2 days sisi ndo tulienda kule tukafanya hiyo thorough research mpaka tukapata kwamba kweli mwili wa ndugu yetu uko pale.
Hivi labda siku ya maandamano, labda turudi hapo kwa maandamano.
Ila
Hiyo siku ya maandamano ulienda, wewe pia ulikuwa pale?
mimi nilikuwa pale, lakini
Siku wakukuwa pale?
sikuwa mjini mimi. Mimi nilikuwa maeneo ya Thika.
Aya, siku ya pili.
Siku ya pili ilikuwa ni siku ya sasa, hiyo siku ndio ilikuwa watu wanaanza kutafutana. Sababu siku baada ya maandamano ndo pale watu ilikuwa lazima ujulie ndugu yako, familia yako wako wapi, marafiki.
Yeah. Alikwambia anaenda yeye.
Yeye alikuwa ashatuambia anaenda, lakini hatukujua kwamba ingegeuka kuwa kitu ambacho kiko na kusudia watu kufariki.
All right.
Sababu Kevin alipokuwa kule akamaliza ile maandamano, alikuwa ndio yotuambia ndo anarudi nyumbani, yeye kifo chake kilimpata Githurai.
All right.
Alipokuwa anarudi, unajua kuna time serikali iliachilia hawa maaskari wanaitwa KDF. Kuna time ilikuwa nafikiri Aden Duale ndo alikuwa hapo msimamizi wa serikali ya pande ya wanajeshi.
Yeah, defense, yeah.
Sasa hiyo time walipo release, nafikiri hapo ndo tulianza kupigana simu tukiambiana watu warudi manyumbani, sababu ni kama serikali imekataa kutusikia na inataka kutunyanyasa.
So yeye kifo chake kikampata hapo Githurai.
Na tutarudi kuzungumzia kuhusiana na mlipopata hizi habari au mlipoenda mochari na haya yote yakawa yametendeka.
Ndio. Ndio.
Tutarudi kwa hiyo siku, lakini tumsikize pia Edith, karibu sana.
Asante.
Alright, story yako ni gani, Edith?
Okay, mimi ni mzazi wa Ibrahim Kamau Wanjiku.
Alright.
Alipigiwa hapo parliament. Na okay, hiyo siku ya maandamano on Tuesday tulikuwa naye Monday jioni akikuja kukula supper. Monday, Tuesday asubuhi hatukuonana. Tulikuwa na saa jioni ilipofika, marafiki zake kumbe walienda maandamano the same day hiyo Tuesday. Hiyo walipoenda maandamano, marafiki zake waliporudi, mimi sikujua anything sababu mimi sikuenda. Hiyo Tuesday jioni kitu saa 1, auntie yake alimpigia simu kumtafuta. Akampigia ikakuwa shiki simu mara kama tatu. Akanipigia. Kunipigia akaniambia nampigia Ibrahim simu na ashiki.
Okay.
Hebu mtafute sababu mimi ndo karibu naye. Kumpigia pia mimi mwenyewe ikakuwa shiki simu. Nikashindwa kwani mbona shiki simu na wenzake nimewaona lakini yeye sijamuona tangu asubuhi. Okay, nikafuata rafiki yake yule alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Nikampigia simu. Nikamuuliza Nana, Ibrahim nampigia simu na ashiki simu yake na inaitana tu, kwani ako wapi? Akaniambia mimi ndo niko na simu yake na Ibrahim tulipoteana town tangia saa 8. Hatujaonana mpaka saa hizi.
Alright.
Nikamuuliza kwa hivyo hajarudi? Akaniambia yeye hatujaonana but mimi ndo niko na simu yake. Nikaenda nikachukua simu, tukakaa tukasema wacha tungoje tuone kama Ibrahim atapiga simu, maybe anaweza kuwa alipatwa na ajali na kwa hospitali, sababu pia uliona watu wengi usiku kulikuwa na majeraha pia mingi. Wenzake wakusema kama kuna kitu ilitokea. Ikafika kitu saa 4 apigi simu, saa 5 ipigi simu. Sasa ikabidi mimi nijulishe familia yangu. Ibrahim tunamtafuta kwa simu.
Yeah.
Simu niko nayo. Wenzake wanasema walipoteana town tangia saa 8 hawajamuona, kwa hivyo hajarudi nyumbani. Ikakuwa asubuhi tuamke ndio tukamtafute.
Okay.
Nikaamka mimi, anti yangu, sistangu na shemeji zangu wawili. Tukaenda town. Kufika town tulianzia Holy Family. Kwenda hapo tukapata soja wao hapo kwa gate, akatuambia hakuna mtu wako hapo, watu walipelekwa Kenyatta na Mbagathi. Tukafululiza mpaka Kenyatta. Kufika Kenyatta tukaingia casualty. Kutolewa list. Jina Ibrahim haikukua.
Alright.
Tukaenda pale ikakuwa kuna unknown wenye hawajulikani. Wamepelekwa kwa ward already. Tukatumwa mpaka kwa ward, tukaenda tukawatafuta ward 5 na ward 6, ward 7. Kuangalia hakuna tena jina. Kulikuwa pale nao manusura pia walikuwa wamewekwa side yao peke yake.
Yeah.
Tukaenda tukaangalia kama tutampata, hakukuwa. Tukarudi tena chini casualty. Tena daktari mkubwa kabisa anatupeleka sasa, anatuongoza, akatupeleka tena mpaka casualty. Walikuwa na compile hiyo list. Kama list imesha compilewa ikakuwa bado jina haipo kabisa. Wakatuambia tutafanya hivi, tutaenda Mbagathi tumwangalie kama alipelekwa huko ama itakuwa ni ngumu sana sisi kukubali, tutaenda pia city tumwangalie. Na hawa wako na wawili wenye wamelazwa hapo kwao Kenyatta mochari. So si tulitangulia Mbagathi, hatukutaka kwenda morgue kwanza, tukaenda Mbagathi.
Okay.
Tuko na ile imani tutampata. Kwenda Mbagathi kakwa manusura wote wenye walipelekwa Mbagathi walirudishwa nyumbani, walitibiwa na wakaenda nyumbani. Next tukafuata tukasema turudi sasa city. Tukaingia city. Tulipofika city, attendance mwenye tulipata city alikuwa ni mama.
Alright.
Okay, tukamwelezea tulikuwa na kijana wetu alienda maandamano na jana hajarudi, tangu jana tujamuona mpaka saizi, na tumeenda Kenyatta tumemkosa, tumeenda Mbagathi tumemkosa. Akatuuliza tu alikuwa amevalia nguo inakaaje. Nikamwambia alikuwa na jacket iko na pink na trouser ya black na open shoes. Akanambia ni sawa. Akaingia ndani na amerudisha mlango. Akafungua tena mlango akatuambia ingieni. Already ako hapo ndani. Si kuingia tulimpata ndiye amelazwa hapo akiwa wa pili.
Okay.
Sasa hiyo siku kwa wale wote wenye walikuwa wamepigwa parliament wote walikuwa wamelazwa hapo.
So ilikuwa ni wewe unaingia unaangalia mtu wako, kama unajua vile amevaa already, unajua sasa mimi nilikuwa najua nguo yenye amevaa. So macho iliingia tu direct mpaka pali yeye mwenyewe amelala.
Ukamuona. Yeah. Walifanya postmortem labda?
Postmortem ilifanywa, but ilikuwa na shida sana.
All right.
Unajua sisi ni Muslims.
Yeah.
So kabla postmortem ifanywe ilikuwa ni kama mvurutano.
Ndio.
Juu ilikuwa hiyo si nimempata hiyo Wednesday. Ikakuwa siwezi pewa mwili Wednesday.
Okay.
Na mimi sitaki pia mimi mtu wangu alale morgue. So ikakuwa nikuje kesho on Thursday. Mungu naye akanisaidia. Nikapatana na Khalid wa Vocal Africa na mheshimiwa wangu ya Hussein Khalid na mheshimiwa wangu Hashim Kamau, MC wa California World.
Aha, yeah. Hussein Khalid, eh? All right. Yes.
Hao wote ni Muslim. Hao ndo walinisaidia. Ukweli nao sitakataa, walinisaidia sababu walibembeleza ngao watu wa IPOA au wafanya postmortem DCI wakuje.
Yeah.
Walikujanga saa 8 kuanzia asubuhi mpaka saa 8.
Ndio.
Ndio walikubali kunifanyia mtu wangu postmortem. Na wakakubali kunipea mwili, na hiyo siku mtu wangu peke yake ndiye alifanyia postmortem.
Yeah. Edith, what really killed your son?
Alipigwa risasi 2 ya shingo.
Wow. Jose, what killed your brother?
Ndugu yangu pia alipigwa risasi zake, alipigwa kwa kichwa, kichwa nyuma na mbele.
Umejaribu kuuliza maswali labda kwa polisi, IPOA, mmejaribu kufanya follow up labda?
IPOA. Yeah.
Follow up tulijaribu, maana nakumbuka tulikuja tukapigiwa simu tukaambiwa tupeleke hizo postmortem records kwa IPOA, na actually ni timu kina Vocal Africa, kina Khalid ndo walikuja wakatutetea sana, sababu sisi wenyewe peke yetu hatungekuwa na huo uwezo, sababu hatuwezi enda mahali kama si wao.
Yeah. Ndio.
Kusema kweli, hata pengine hii maneno ingekuwa imeisha hivyo, sababu unajua serikali yetu ni si rahisi kuifikia, ni ya mkono mrefu.
Ndio.
So kina Khalid walikuja wakatusaidia, tukafika pale IPOA tukapeana zile information za mandugu zetu ama watu waliofariki. Wale watu wa IPOA wakasema watafanya investigation, tuwapatie. Actually nakumbuka walituambia tuwapatie nafikiri mwezi hivi kama sijakosea, na mwezi umeisha kitambo sana na hakuna kilichofanyika.
Yeah. Okay. Lakini saizi hata ime
Alafu rais mwenyewe kuna wakati baada ya kutoka IPOA akaja akasema kwamba tupeleke majina ya wale watu ambao walikuwa wamefariki, sababu kulingana na yeye hana ripoti ya mtu waliofariki, hata wale waliokidnapiwa yeye hana habari.
Yeah, watu ambao walifariki. Yeah, okay. Yeah.
Ripoti hiyo tukampelekea pale kwa ofisi yake, kwa mtu ambaye anamhudumia, na bado tukaambiwa tutarudiwa. Hadi wa leo hawajawahi kuturudia, hatujapewa pole, hata tunashangaa kunaenda vipi.
Ulijisikiaje losing your brother kwa sababu ya haya maandamano, Joseph?
No, ni jambo la kutilia maanani, sababu unajua hii mambo ya elections ni vitu bado zinaelekea zinakuja, na ukiangalia ni sababu ya viongozi, na kama kutakuwa na viongozi ambao wanakuja wanafanya watu wapoteze watu wao, basi ina maana sisi tunafaa tuchukue sheria mkononi kama raia pia, sababu huyu ndo ndugu yetu wa kwanza firstborn, na kusema kweli sijawahi poteza mtu wa karibu namna hiyo mpaka leo.
Ndio.
Pia mimi huwa inanipa fikra nyingi kama ndugu.
Alikuwa na familia
Alikuwa bado hajapata familia, lakini yeye ni firstborn, yeye ndiye alikuwa anatuongoza sisi, yeye ndo mfano wetu tunatoka kwake.
lakini alikuwa first born.
Ilikuwa sisi tuko sita, wa kwanza ni yeye, wametangulia wanaume alafu wanawake.
Hivi nyumbani mko wangapi labda mandugu? Ndio alikuwa wa kwanza. Hivi kwa mtazamo wako, baada ya jambo hili kufanyika na tunaingia hivi karibuni katika mpango mzima wa Finance Bill hivi June, je, unakuaga na fikira tofauti, inakupatia mawazo tofauti kila wakati ukiona mwezi kama huu ambao unakaribia, ni kitu gani kinakuja kwa kichwa chako?
Hiyo inanipatia swali. Unajua ni ukumbusho. Ukumbusho. Unajua unafikiria sasa hii inayokuja, je, wakiweka bill ambayo sisi kama raia hatujaipendekezea tutasikizwa kama wakati mwingine venye? Najua hatukusikizwa mara ya kwanza.
Ndio.
Tulifanya kuforce kufika pale parliament ndio tuisimamishe ndio tukasikizwa. Je, watatilia maanani wazingatie kwamba yaliyofanyika nyuma hayatafanyika hivi mbele? Na ndio maana ni vizuri tuwasukume sasa hivi watupate kutupatia sisi haki.
All right.
Ndio.
Wajue walioyafanya, sababu serikali bado haijachukua responsibility ya hili swala. Hawajapeana familia yoyote pole, hawajarudia mtu yoyote. So ina maana wanaweza rudia kitendo kile kibaya bado. So mimi hofu yangu ni kwamba Kwa kuwa tunatumia hizi media, tunaomba hii sauti zetu ziwafikie wao, kwamba watusikize sisi kama raia.
All right.
Hatungependa kuona hata marafiki hata tusiowajua, bora raia wa Kenya amepoteza mtu kwa vitu kama hizi finance bill. So nahofia itakuwa salama.
Yeah. Edith, ulijisikiaje kupoteza mtoto wako?
Mi kwa ukweli sikusikia vizuri, nilisikia vibaya sana, sababu yeye pia ndio alikuwa tegemeo kwangu, unajua. So mi nilisikianga vibaya sana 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 mpaka na leo hii.
Ndio.
Mwanga ni imagine afadhali hata ningekuwa namuona. Unajua hata afadhali hata angepigwa basi risasi ama wamshike wampeleke jela, nijuange yuko, kuliko wewe tu umetoka from nowhere unaua mtu kwa ile kitu yenyewe pia wewe mwenyewe anakutetea.
Ndio.
Unaona? So mi hata wao polisi wenye waliua watoto, mi na feeling vibaya sana sana sana. Mimi kitu tu mimi ningeomba kutoka kwa watu ni justice, sababu huyo polisi hata saizi finance bill ingine ikikuja tutaenda tu. Unajua?
Utaenda tu
Edith,
Mi
bado.
utaenda?
nitaenda sababu hata hiyo siku hapana.
Watakupiga risasi tena jamani, Edith.
Unajua
Yes.
after washakufa, si ndo? Tulikuwa tunapeleka sema majina venye president alisema ya ajui watu wenye wamekufa. So ikakuwa sisi kama wazazi tupeleke majina hata parliament tukiweka maua, which unajua hata walikataa.
Okay.
Walitutumia zaidi ya gari 20. Na tulikuwa hata hatujafika wazazi 50. Walitumia zaidi ya gari 20 na wakatupiga mpaka na life bullet, unaona? So hii serikali au wanataka tu, yani vitu zingine pia sisi kama Wakenya tutumie force.
Okay.
Unaona? Which si vizuri. Sisi wale ni viongozi walikuja mtaa tukawachagua na roho safi, tukajua wanaenda kutusimamia pale mbele in case kitu kama hiyo imetokea. Au ndio sisi wakuja mtaa wanafaa wakuje waulize watu wao wenye waliwachagua, nyinyi mnaonelea aje?
Yeah.
Hivi ni vizuri ama hivi ni vibaya? Sisi tuwapatie majibu, ndio hata wakienda pale bunge wajue watu wetu wamekataa.
Okay.
Unaona?
Yeah.
But hao si hivyo. Hao wakishakaa huko bunge au wanaamua vile hao wanataka. Unajua akili ya mtu mmoja si kama akili ya watu wengi.
All right.
Wewe unaweza amka tu hivi na mambo yako na uamue vile wewe unataka.
So unasema utaenda maandamano bado, Edith?
Mimi nitaenda hata June 25th napeleka petition tena.
Mtoto wako alikuwa na miaka mingapi, Edith?
19.
Unapeleka petition ya kusema?
Wenye waliuliwa wapate haki.
Okay.
Yeah.
Jose, kukikuwa na maandamano mengine utaenda?
Tunaingia ground. Tunaingia ground.
Mtapigwa risasi.
Hatuogopi sisi. Sasa sisi Gen Z ndo raia, sasa sisi ndo serikali. Sababu serikali imeshindwa kuchukua hatua mkononi.
Lakini yeah. Lakini Jose, which one do you think it's wiser, kuchukua kura so that ikifika wakati wa kufanya mabadiliko kwa ukumbusho wa ndugu yako, au kurudi pale barabarani na kuongeza casualties?
Ndio. Ndio.
Kwa maoni yako unaona gani ni bora zaidi?
Aise, kuchukua kura ni jambo la maana. Jambo la maana sana. Sababu haya yanayofanyika sasa hii ni sababu yetu sisi wenyewe.
Mbunge wako alipokuwa yuko pale bungeni, watu wakiambua yes no yes no.
Alivote yes. Mbunge alivote yes bana, hata mimi nilishangaa sana. Mbunge alivote yes.
Wa wapi huyo?
Wa Taita.
Wataita.
Nyumbani Taita.
Okay.
Hao walivote yes.
Okay.
Na ilishangaza sana sana. Actually nafikiri asilimia wabunge karibu ya wote walivote yes wa ile kitongoji mimi natoka.
Yeah.
Na
Jose wanasema ya kwamba vijana ama Gen Z ambao walikuwa barabarani siku ya maandamano hawakuwa wamesoma hiyo finance bill.
ndio. Ndio. Ndio.
Mlikuwa mmeisoma?
I said tulikuwa tumeisoma. Finance bill ilikuwa imesomwa. Unajua kuna ile kusomwa na pia kuelezwa na mtu ambaye amesoma.
Okay.
Lakini kusema mimi binafsi nilikuwa najua finance bill ina hold kitu gani.
Yes. Okay.
Ndio.
Unajua kuna zile vitu mada ambazo ni mada ambazo main matters ambazo ukiangalia kwa ile finance bill kuna vitu vingine vilikuwa lazima tungeingia ground, kama kupandisha chakula bei, kama afya health.
All right.
Hata hii mambo ya SHA ilikuwa hiyo time tulikuwa tunaipinga sana. Mambo ya education system imebadilika sana sasa hii.
All right.
So lazima tungeenda pale tupinge, tujue ni kwa nini wanataka vitu viende kwa mpangilio wao wakati sisi ndio vitatuumiza.
All right.
Ndio.
So mlikuwa mmeisoma kabisa.
Tulikuwa tumeisoma hiyo.
Edith, ulikuwa umeisoma?
Mi kwa ukweli mi nilikuwa tunasikia vitu zile ziko pale ndani haziko sawa, but pia mi nikasupport kama haziko sawa, na mimi ndo nakuja kuumia mwenye mi niko ground.
All right.
Mi sifanyi kazi, mi sina ati niko na kazi permanent ati vile watakuja wanikate mshahara. Mimi nafanya kibarua. So imagine wamepandisha pads, so wana expect mimi kama mwanamke nitumie pad ya pesa ngapi ama mimi nitumie nini?
Very true.
Yeah.
All right.
Unaona?
Yeah.
So ni kama pia walikuwa wanatudhulumu sisi watu wa chini.
Okay.
Jose bro alikuwa na envision nini? What did he want to become kwa maisha?
Okay, ndugu yangu alipenda mambo ya logistics sana, hizi za transportation. Hata hiyo time alikuwa akifanya kazi na hii kampuni ya Thika hii ya Kenya Mpya.
Aha. Okay.
Jamaa alikuwa anapenda sana pia yeye in future aekelee kama ni sako yake. So ni jamaa alikuwa na mwangaza sana kwa maisha yake. Hata alikufa kama akiwa duty, sababu hiyo siku ya finance alipatia pause hiyo siku, ndo time ya kurudi ndo kifo chake kimpate Githurai, alikuwa bado ako na uniform.
Kwa hivyo hata yeye alikuwa anarudi nyumbani.
Ya, alikuwa anarudi nyumbani maana ilikuwa imefika ile mida ya kama saa 10 na elekea saa 11 hivi. Sababu hiyo time ndo ilikuwa imewaka sana. Ndo wale jamaa waliachilia jeshi, ilikuwa sasa kila mtu ni mguu niponye.
Yeah.
Sababu pale tumeona tumekataa kusikizwa, sasa tumeletewa jeshi je tukamate, badili tusikize. Ndio.
Edith, kijana wako labda alikuwa amepanga kuingia chuo kikuu, ama mipango ilikuwa ni gani? Maana miaka 19 ni kijana mdogo huyo. Mipango ilikuwa ni gani labda?
Okay, yeye tukiongea yeye alikuwa anataka kufanya kwanza wiring.
Ndio.
Hiyo ndio tunye yeye alikuwa anataka kufanya.
Ndio.
Unaona? At least aji hapo ndio tuanzie, sababu unajua unaanza we mwenyewe pia hapa chini, sababu pia mi mambo yangu iko chini sana na niko na watoto wawili wenye walikuwa wananitegemea hiyo wakati wenye wamemaliza form 4.
Ndio.
So kila mtu alikuwa we anzia pale utaweza ndio ujikimu pia kimaisha, upate pesa kidogo, pia mimi nitafuta kidogo, tufanye nini maisha isonge. But ndoto yake ikutimia.
Na ndugu zake labda sometimes wao wanakuuliza maswali kuhusu kaka yao.
Yeah.
Juu huyo mwenzake dadake huo moja ndio alikuwa mkubwa wake, yeye ndiye alikuwa na 20, so alikuwa wamefatana.
Ndio.
Sasa ule mwenye anashinda hata akiuliza sana ni ule mdogo mwenye ako na miaka 8, sababu alikuwa rafiki yake sana wa karibu sana. Unaona, juu hata shule ndiye alikuwa anampeleka. Sasa tunaona amekuja tu mara moja amepotea, haonekani. Sasa unashindwa utamwambia nini?
Yeah.
Unaona, hata saizi akikuuliza unashindwa unamwambia nini? Juu bado hakuna kitu anaelewa.
Okay. Tuko na msemo wetu hapa na Main Man Rio. Huwa tunaona tukizungumza sana tunasema Subaru, Subaru. Na Rio anaiogopa sana hiyo Subaru. Jose, unaogopa hiyo Subaru?
Subaru tunaiogopa sana. Subaru tunaiogopa sana.
Okay.
Sababu tukiona Subaru hivi tunajua mambo ni mawili. Either ni kutekwa nyara ama ni kupotezwa na kumalizwa.
Yeah. Okay.
Sababu hiyo Subaru ndio inayotumia kushika nayo watu.
Yeah.
Na hawashiki watu ambao hata hawajatenda dhambi, hawajatenda makosa. Subaru nafikiri wanaitumia kama adhabu, kupatia raia adhabu kimanguvu, sababu sheria zimetoka juu kule. Sababu watu wa Subaru hata wengi pia ni watu wanavaa kama raia tu. Ni jamaa huwezi jua ni nani. So kusema kweli hata peli swala la Subaru linafaa lizingatiwe sana. Sababu hata hiyo siku ya 25th wako jamaa walikuwa wanavaa mpaka mask.
Yeah.
Hamngejua hao ni kina nani.
Very true.
Hata tunashukuru sana hii BBC kutoa ile clip, maana serikali ilisema wengi walienda kule kwa parliament ni wahalifu, sio raia. Walikuwa wamesema ni wahalifu, lakini ile ilionyesha kwamba ni sisi ndio tulikuwa kwa ground, ni sisi tulikuwa tumeenda kupigania haki.
Okay.
Sasa watu wa Subaru raundi hii, hata ikija hiyo finance bill, wanafaa kae mbali sana, wanafaa tulinde.
Lakini baadhi ya viongozi wanasema ya kwamba hiyo clip documentary ilikuwa biased, yani ilikuwa ina ukweli fulani, ilikuwa imeegemea upande mmoja. Wewe kwa maoni yenu, kama Edith umepata kuona hiyo documentary, na bro kama umeiona documentary, kwa maoni yako, je, unaweza ukapinga maoni ya baadhi ya viongozi ambao wanasema ile kanda haikuwa sawa?
Wajua hiyo inafurahisha sana, sababu hata wakisema ile kanda iko sawa, iko biased, wakati ya wale jamaa wa BBC walisema kwamba walihusisha serikali, waliita serikali wakataka kuihusisha kwa ile kanda ama ile filamu, na serikali ilikataa kuhusika kwa ile filamu, ilikataa.
Yeah.
Ndio.
Ni kiongozi tu mmoja ambaye alikuwa pande yetu ya Gen Z anajulikana kama Babu Owino, yeye peke yake ndo niliona aliparticipate.
Ndio.
Lakini ukweli wa mambo, ile kanda pale ilileta proof ya kwamba si wahalifu ambao walikuwa wameenda pale kwa ile parliament. Sababu haya yote 9 10 serikali ilikuwa imepinga na mpaka leo imepinga kutaka kupeana pole hata mambo ya Gen Z, sababu mpaka leo walikuwa wameshikilia kwamba ni wahalifu walienda kwa uharibifu.
Yeah.
Wajua kwa serikali ni picha ya uharibifu, hawaoni Kwa nini hao watu walipanga foleni kukuja parliament?
Mm. Mm.
Wao wanaona ni uharibifu umeenda kula huko uharibifu.
Mhm.
So mimi sioni kwa nini wapinge viongozi, na kama wanapinga, yani sijaelewa swala lao la kupinga ule mnada ule ni gani. Wajua ni aibu yao imefichuka, yale maneno yao ya urongo, sababu serikali kuna uongo hii imeonekana kwamba wajamaa ni warongo, sababu wamejionea pale kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ni sisi vijana tulikuwa kwa ground, hakuna mtu mhalifu pale, hakuna mtu aliyeshika panga, hakuna mtu aliyekuwa na bastola, hakuna.
Mm. Mm.
Tulikuwa sisi na miguu yetu na mikono yetu.
All right.
Ndio.
Kuna ripoti ambayo imetoka jana, Edith, ya kwamba abductions saizi zimefika 450%,
Naam.
Zimeongezeka.
zimeongezeka maradufu. Maoni yako yapi kuhusiana na hayo?
Mi maoni yangu ni kuwa serikali haitaki ukweli.
Okay.
Ndio maana wanazidi kuabduct watu.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
So kama wangekubali ukweli, hawange abduct watu.
Mhm.
Na sababu ukiangalia hata hiyo 400 sijui na ngapi ni kitu ya mwaka tu moja.
Mhm. 450%. Yeah.
Since finance bill ianze ndio mambo ya kuabduct watu imekuja.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mi ningesema tu serikali wache tu kuabduct watu na wakubali ukweli.
Mm.
Hiyo tu ndio kitu mimi ningewaambia kwa sasa.
Jose.
Ndio. Nafikiri serikali hapo kwa hiyo mambo ya kuabduct, wanafaa wa replace, wasikuwa wana abduct.
Mm. Mm.
Mchukue mtu mpeleke kotini.
Okay.
Si amekosa?
Mm.
Mchukue mpeleke kotini.
Mhm.
Sababu gani? Mbona unamchukua unampoteza na unajua familia yake itahangaika kumtafuta?
Mhm.
Sababu hii ni serikali ambayo hatuwezi taka kuiona sisi kama nchi yetu Kenya.
Mm.
So hiyo ina maana viongozi wetu wanafaa wajibike. Pia wao viongozi wetu tutetee kwa hii serikali ambayo inashika watu na inapoteza watu.
Mm.
Sababu pia IPOA nimeona kusema kweli, IPOA niliona ni sekta ambayo bado pia haijafanya upelelezi mzuri zaidi.
Mm.
Na mimi hushangaa kwa nini tukifuata wale watu wa IPOA ripoti zao huchukua muda sana kitambo waje watupatie majibu, na wakati ni swala la kuonekana kama wale jamaa walishikwa kama ni Rongai, wale vijana walikuwa kidnapped, wakaja tukawapigia debe mpaka akatolewa, kamera imewashika kabisa,
Mm. Yeah.
Ndio.
wamekuwa wamechukuliwa na wakawekwa ndani ya gari, alafu bado mnasema hamjui nani waliowashika. So hii mambo ya abduction iachwe.
Mm. Do you sit back, Jose, una regret labda kwamba bro hata asingeenda kwa hii maandamano?
Na wakati mwingine ndio, lakini sasa wakati mwingine kusema kweli ndio, mimi I regret because losing him honestly, na hiyo imeacha nafasi kubwa sana, nafasi kubwa ambayo hiyo nafasi hilo pengo lile haliwezi zibika, na kile kilifikiria kwa njia kwamba aliuawa ndio inaleta hata mpaka hasira.
Mm. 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 Yeah.
So kusema kweli, wakati mwingine pia mimi husema hata si kwake peke yake, niko na jamaa zangu ambao pia walipoteza marafiki kama mzazi niko naye hapa, tumejuana, tumekuwa tukionana sana.
Edith. Yeah.
Pia I feel like yani hata pia mtoto wake angeenda, so sikia mtoto mdogo miaka 19, kijana mdogo bado alikuwa na dream, lakini sasa unaona kwenda kule kukafanya watu wapoteze maisha.
Mm. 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 Yeah.
Lakini nia yetu ilikuwa si kwenda tunataka tupoteze maisha.
Yeah.
Mm.
Nia yetu ilikuwa tumeenda sababu viongozi hakuna wanaotupigania.
Yeah.
Sasa inabidi tujipiganie wenyewe.
Yes.
Nia yetu ilikuwa si kuleta vita, nia yetu ni kusikizwa. So viongozi wanafaa watusikize.
Mm.
Edith, labda hiyo siku kama unaikumbuka vizuri, kijana wako mlikuwa mmeongea akakwambia mama, mimi naenda kule. Na kabla aondoke ulijaribu kumkanya ama ilikuwa ni vipi? Ulijua ameenda? Na vile Zuli anauliza kama kungekuwa na njia mbadala hiyo siku labda ungemwambia usiende.
Okay, unajua kitu mimi najua, ujuangi kifo itakupata wapi.
Yeah.
Yeah, very true. Very true.
Na kitu ingine hatukujua itafanyika kitu kama hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Mi tangu mimi nizaliwe mimi sijaiona kitu kama hiyo imefanyika.
Mm.
Yeah.
Watu wamekuwa wakienda maandamano na wanarudi tu nyumbani wakiwa safe.
Mm.
So watu wote walitoka wakienda maandamano hawakujua watakufa, hawakujua watapata injuries.
Yeah.
Juu hata kama ni wewe ungejua utaenda huko ukufe, haungeenda.
Yeah.
Mm.
Unaona? Tungeacha tu waheshimiwa wafanye vitu zao huko bunge, wamalize, wapige yes, wala wanapiga yes, watuletee finance bill imeshapita.
Mm.
Which hapo hakuna mtu mwenye angeumia.
Yeah.
Unaona?
Mm-hmm.
So kama mtu yote angejua ataenda maandamano akufe, hakuna mtu angekubali hata mtoto wake aende.
Mm. Very true.
Unaona?
Yeah.
Hiyo ndio kitu mimi ningesema.
All right. Dakika 7 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Ndani ya studio zetu tuko naye Edith, tuko naye Jose. Walipoteza wapendwa wao wakati wa maandamano tarehe 25 mwezi Juni, wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya Gen Z. Kumekuwa na mambo mengi yakiendelea katika taifa. Jose, unaweza kuzungumza na rais au wandani wake kama wanakusikiza asubuhi ya leo?
Mimi naweza kuzungumza na wao sababu mpaka sasa kusema kweli naona kama viongozi wetu
Yes.
Ndio.
hawana msimamo na hata wamekimbilia sahihi kutafuta sera zao za mwaka 2027 unaokuja.
Yeah.
Hawazingatii hata mahitaji yetu.
Okay.
Wao wameona wakuwe mstari wa mbele kiasi kile, hawataki kuangalia makosa ama kurekebisha ama ujenzi wa nchi. So mimi kitu ningependa kuwaambia hawa viongozi, sisi ndo tumewaajiri. Sisi ndo tumewaajiri. Na kama sisi tumewaajiri, lazima watushughulikie sisi na watusikie kilio chetu. Sio sisi kuajiri wao na wao kuja kutukilia ama kutudhulumu na kutunyanyasa.
Yeah.
Sasa sisi tunataka haki yetu. Tuliopoteza mandugu zetu na jamaa zetu, hata kuna wale wametekwa nyara mpaka leo hawajaipatikana.
Very true.
Tunataka haki. Na wale viongozi pia pale bungeni, sana sana wabunge, wanafaa wapate, unaona, wafate nyayo za mtu kama Babu Owino, sababu wewe bunge lako limepoteza watu na tunakuja kukulilia kwa ofisi yako, hutupatii sisi hata hutupatii hata sikio lako kutusikia.
Yeah.
Mimi naona hilo ni jambo la kusikitisha sana.
Okay.
So viongozi wetu hasa wabunge, maana wabunge ndio wamefanya mpaka hii mambo ya Gen Z ilifanyika ikawa mbaya, because wao ndio walikuwa na kura nyingi sana na wao ndio walikuwa wapiga kura wakubwa.
All right.
So nafikiri wabunge wetu wanafaa wakae chini watuzingatie, la sivyo 2027 debe ikifika tunabadilisha. Itabidi tuweke hata kama ni majenzi. Heri umweke mtu humjui akuongoze kuliko yule unayemjua lakini hakushughulikii, hawashughulikii.
All right.
Na rais wetu pia vile vile anafaa aturudie. Tunataka kumsikia na tunataka kujua hii justice yetu inaserviwa lini, sababu ameshinda akisema mambo hayajafanyika. Lakini hiyo rekodi ya BBC nafikiri imemcommunicatea enough.
Yes.
Anafaa sasa kuanzia sasa, hata kabla hii 20 bili ya pili ije, anafaa turudie.
Yes. All right.
Ndio.
Edith,
Edith, zungumza na
Naam.
labda nafasi ya kuongea na rais hivi ama na kiongozi wako pale.
rais.
Okay, mi ningeambia hivi rais, ulisema hakuna watoto wenye walikufa. Mi nafikiria petition ililetwa kwa ofisi na ikachukuliwa. Mi ningeomba tu mwenye alichukua petition, kitu ya kwanza amfikishie rais kwa meza yake. Kitu ya pili, mimi ningeomba KJ huyu wa Dagoretti akome na akome. Yeye amezoea kufanya editing. Ile yetu haikuwa editing. Hiyo ya Gen Z haikuwa editing, hakuna kitu ilieditiwa, sababu mpaka tulikuwa tunaona venye Babu Owino aliruka fence akienda kuokoa maisha ya kijana.
Yeah.
So sisi tungeomba sana watu wenye wanasema imeeditiwa, hakuna kitu yenye ilieditiwa. Kitu ya ingine mi ningesema Babu Owino, nakupongeza sana sana sana, na mi nakuomba tukikuja 25th bunge kuleta petition, tunakuomba tu tupokelee na utusaidie petition ifike mbele. Na kitu ingine pia ningependa kusema, kitu ningependa kusema, mbona inanipotea?
Ah, isikupotee jamani Edith. Ni sawa, chukua muda tu, haina pressure.
Chukua muda, chukua muda wako, chukua muda wako, haina pressure, haina pressure.
Yeah.
Hii ni nafasi yako kuongea na kiongozi tu.
Mi ningependa kusema hivi, Mheshimiwa MP Were alipigwa risasi.
Ndio.
Hiyo kitu inanisumbua sana sana sana, venye mheshimiwa wenyu Were alipigwa risasi. Ule ni kama ndugu yenyu wa karibu, mlikuwa na yeye. Tuliona sana mkiomboleza na mnalia sana sana sana. Nyinyi pia chukueni vile sisi pia Wakenya vijana walipigwa risasi.
All right.
Wewe kama mzazi umekaa pale bunge, jirudie venye wewe una feel kuhusu Were, na mmeinsist sana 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 watu walimpiga risasi washikwe, na sisi tunaona wameshikwa. Na sisi yetu ya Gen Z inaenda almost one year, hakuna mwenye ameshikwa.
All right.
Yetu pia tunawaomba sana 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 wenye mnaweza tufuatilia pia wetu washikwe. At least pia sisi tufurahi sasa kidogo vile nyinyi pia mnafurahia venye mnaona au watu 9 wameshikwa, wametiwa mbaroni. Hiyo tu ndio mimi tu ningependa kuambia.
Ananambia hapa ndugu yangu Agadi ya Sikoha, anasema mazee Jose anaongea ni kama mwanasiasa, hebu muulize kama mbeleni anaweza kuwania uongozi kutukomboa sisi kama vijana. Jose.
Ukiwajua uongozi, mimi husema uongozi, nafikiri uongozi upo na Mungu.
Ehe. All right.
Lakini sasa wakati mwingine inabidi kama unaona kuna mahali mumenyanyasika sana,
Ehe.
Ndio.
unaamka unasema kama kwetu hakuja kuwa na kiongozi, wacha mimi leo niwe kiongozi.
All right.
Sababu kama viongozi wanatokezea kila siku, wacha mimi niwe mmoja wao, basi niangalie kama mahali nitabadilisha nibadilishe, sababu hata wale wako hawatusikii, wacha sisi tuamke tusikie.
All right. All right.
Ukisikia kauli za baadhi ya viongozi kwa dakika moja tu peke yake, Edith na Jose, kwa dakika moja ukisikia baadhi ya kauli za viongozi ambao wanasema kwamba people are killed every day, we sympathize and we move on.
Kwa mwelekeo wako unaiona vipi? Anakuambia kwamba watu wanafa na maisha yanasonga.
Maisha yanasonga tu.
Mimi hushangaa viongozi kama hata walipata vipi tiketi zao za kuweka kwa hicho kiti. Sababu hili ni jambo la kusikitisha sana.
Edith, unaichukuliaje kauli kama hiyo?
Hivi
Mi nichukulia vibaya vibaya sana. Pia hao venye Were alikufa wangeendelea tu na maisha, wangeshinda wakifuatilia.
All right.
Alright, asante sana Joseph, na pole sana kwa kumpoteza your brother.
Asante.
Edith, I know it is huwa tunasemaga kwamba ni dream ya kila mzazi azikwe na mtoto, si mtoto azike mzazi, ama si mzazi azike mtoto.
Ndio.
Poleni sana. Unasemaje producer?
Producer anauliza je, mko na kura?
Niko na kura na ndabombelezi sana majenzi wachukue kura, wapeleke watu nyumbani.
Jose?
I say mimi Gen Z sina kura, lakini nilisema
Huna kura?
Najua, heri nikuwe mkweli, heri nikuwe mkweli sababu nilisema na mimi nikifika 2027
Yeah.
Ndio.
Yes.
sirudi nyuma.
Utakuwa ushachukua
Hiyo ndio, huo ndio utakuwa mwanzo wangu mpya sasa.
wa
All right.
Sio kupiga kura.
kupiga kura. Haya. Shukran sana Jose, shukran sana Edith, tunaombea kila laheri.
Na poleni sana kwa kupoteza wapendwa. It's very very sad kupoteza mpendwa wako.
Ndio.
Poleni sana.
Asanteni sana. Asanteni sana, tumeshukuru na tumeshukuru pia timu yote kina Khalid, kina Bonia, Nifa na nyinyi pia kwa kutukaribisha hapa.
Yeah. Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante.
All right.